Yaani kweli kuna taarifa na maneno mengi kuhusiana na mwalimu Fadlu Davids, lakini niwaombe mashabiki wa Simba wawe watulivu. Muda ukifika tutatoa taarifa rasmi kuhusiana na nini kinaendelea na baina yetu Simba Sports Club pamoja na mwalimu Fadlu Davids. Kwa sasa hatuko kwenye nafasi hiyo ya kuzungumza chochote kuhusiana na mustakabali wa mwalimu na Simba Sports Club, na kwa mantiki hiyo basi niwaombe wanasimba tuwe wavumilivu, tuwe wapole, tuendelee na mambo mengine wakati huo tukisubiri klabu kutoa taarifa rasmi kuhusiana na jambo hilo.
Lakini yuko kwenye safari pia anarudi Tanzania.
Bila shaka kwa sasa focus yetu kubwa tuielekeze tarehe 25 katika mchezo wetu wa ligi kuu ya mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate, na mechi hii itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba wote kuja kwa wingi katika mechi hiyo, tuje tufungue msimu kwa pamoja, tuje tuishangilie na kuifurahia Simba yetu. Kwenye michuano ya kimataifa tayari tumeanza vizuri, tumeanza kwa ushindi, na niwakumbushe tu wanasimba kwamba mwaka msimu uliopita tulicheza Botswana, tulishindwa kupata hata goli moja kwa maana msimu wa mwaka juzi, na msimu huu tumekwenda Botswana tumepata walau goli moja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni improvement ya kiasi gani kwa timu yetu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa na kwenyewe tumeanza vizuri, nguvu kubwa tuielekeze katika mechi ya marudiano. Baada ya hapo tuangalie nini kinaendelea kwa upande wetu mbele.